Neno hili anayezungumza ni Mungu mwenyewe. Anasema nawapenda. Narudia tena, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kama humpendi naye hakupendi. Na kama unampenda yeye anajua kabisa kwamba huyu mtu ananipenda. Kuna mwingine anampenda Mungu au anamtafuta Mungu kwa sababu ana shida, kwa sababu ana tatizo. Lile tatizo likishaisha, anapotea, anaondoka. Likirudia tatizo lingine, anakuja tena, analia. Lile tatizo linaondoka. Likishaondoka lile tatizo, na yeye pia anaondoka. Wewe humpendi Mungu. Kama unampenda, iwe ni kwenye shida, iwe ni kwenye raha, utazidi kumpenda. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa hiyo leo anza kutengeneza mahusiano na Mungu, anza kutengeneza upendo, acha unafiki. Ah, unajua mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini akija mtu nisaidie kitu namkimbia. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Lakini hapa nasema mwenyewe kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Unaona, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mfano, kuna wengine wameshaoa, wengine hawajaoa. Wale ambao wameshaoa, wakati unaenda kumchumbia, wakati unaenda kumtafuta mchumba, au umemwona mahali umempenda, utaanza kumfuatilia kidogo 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 kidogo. Siku ya kwanza unaenda, akwambia njoo kesho, unaenda. Siku ya pili unakuta hayupo, unamsubiria, unakuta hayupo. Umebana kwenye pembe, umebana kwenye miti, unapigwa na baridi, unapigwa na mbu, anakwambia nakuja, alafu atokei. Ukiwa na upendo, unampenda yule mtu, utamfuatilia mpaka uhakikishe umempata. Lakini kama humpendi, unataka tu umchezee uondoke, maana yake ni siku ya kwanza, siku ya pili ukiona na kusumbua unaondoka. Kwa hiyo tunajifunza pia, upendo ni kupenda pasipo kupenda kupendwa. Lakini Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Kwa hiyo mpende, mtafute kwa bidii. Kama unaweza ukapambana kutafuta fedha, ukapambana kutafuta ndoa, ukapambana kutafuta vitu, hebu pambana pia kwenye hili eneo, uone jinsi Mungu atakavyojitokeza mbele yako. Na pia atakupa utajiri unaodumu, atakupa afya inayodumu. Shida ni kwamba watu wamemzoea Mungu, na ukishakuwa na roho ya kumzoea Mungu hautaweza kumpenda wala kumtafuta kwa bidii. Utajikuta kile unachokifanya unafanya kwa akili yako ndiyo, lakini mwisho wa siku vile unavyovitafuta havitadumu, kwa sababu haviko ndani ya ukweli, haviko ndani ya usahihi, ni vitu vya shortcut. Kwa mfano, mtu anayetumia uchawi, ushirikina, kafara, hivyo vitu kama hivyo navyo vinaondoka hivyo hivyo kimya kimya. Lakini utakapompenda naye akakupenda, kila kitu atakachokupa kitakuwa ni cha kudumu. Mungu akubariki sana. Hili ni neno la mwezi wa 9 kwamba kama unampenda Yesu naye anakupenda, ila kama humpendi naye hakupendi. Imeisha. Mungu akubariki sana. Mpende kwa moyo wako wote, mtafute kwa bidii. Neno hili limetoka katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 18.
Tenda. Mungu anakupenda, hivyo anzisha upendo wa kweli. Jitoe katika maombi, omba pasipo kukoma,